Na mtazamaji, tukisalia na swala linalohusiana na mpango huo wa SHA, ni kuwa Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Binadamu nchini KNCHR imeripoti changamoto kubwa haswa kwa vikundi vilivyo hatarini na vya watu wenye ulemavu na wale wanaokabiliwa na masuala ya afya ya akili kutokana na mabadiliko kutoka hazina ya kitaifa ya bima ya afya NHIF hadi hazina ya bima ya afya ya jamii SHIF. Kulingana na tume hiyo, mpito huo umetatiza upatikanaji wa huduma muhimu za afya kwa wengi, huku watu walio katika mazingira magumu wakitatizika. KNCHR aidha imetoa wito wa kuanzishwa kwa bodi ya afya ya akili iliyotangazwa kwenye gazeti la serikalini mnamo Juni mwaka 2022, lakini bado haijaanza kufanya kazi.
Disabilities, of course, do need extra support, extra care, especially during the demonstrations. And in the report that we have provided with those statistics, we have even the names of the individuals. We have the areas where the incidences occurred, and other details are captured in our report. But just to give you a gist of that, we had two in Nakuru and one in Nyeri that are in our records. And of course, beyond the report, the Commission will undertake further follow-ups to ensure that these PWDs are protected.